Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Dunia inazizima kwa habari nyingi ambazo zinatokea na tunazozisikia, na maana kuwa ukizungumzia dunia unazungumzia nchi kubwa ambazo zimekuwa kama nembo ya kufuatiliwa au nembo ya kuangaliwa. Marekani ni nchi kubwa ambayo kwa sasa hivi wanakaribia au wanataka kufanya uchaguzi au mabadiliko ya uraisi kwa mwaka 2020 ambayo hitimisho lao huwa ni tarehe 3 Novemba kila mwisho wa mwaka, na mwaka huu 2020 kutakuwa na uchaguzi wa rais ambao Mheshimiwa Donald Trump atakuwa anashindana na mhasimu wake Joe Biden. Natumaini utatamani kufahamu mengi, lakini katika hili tu na kukumbusha, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Karibu. Mara nyingi Marekani hupenda mabadiliko hasa katika wakati wa kinyang'anyiro cha uchaguzi. Tuangalie yatakayojiri. Mheshimiwa Biden amekuja na maamuzi haya baada ya kuona ubaguzi ulikuwa umekithiri nchini humo, na Donald Trump ametengeneza mgawanyiko mkubwa sana katika jamii, hasa katika ubaguzi wa rangi. Watu wengi huwa wanamlaumu sana kutokana na hii situation ya watu weusi kubaguliwa, kutokea kwa visa au pia vile vile watu kufariki kutokana na hasa katika ubaguzi wa rangi. Joe Biden alikuwa na choice nyingi ya kuchukua mgombea mwenza, lakini wawili ndio waliokuwa wakitarajiwa zaidi. Wa kwanza ni aliyekuwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa Susan Rice, wa pili alikuwa ni senator kutoka California Kamala Harris, lakini mwishowe Kamala Harris ndiyo aliyeibuka kidedea. Unafahamu kuwa nchi ya Marekani tangu miaka hiyo hakuwahi kutokea mwanamke mweusi kuwahi kushika nafasi za juu katika nchi hiyo, lakini kwa huyu Senator Harris, Kamala anakuwa ni mwanamke wa kwanza kushika nafasi za juu, lakini pia vile vile anakuwa ni mtu mwenye asili ya watu weusi wa pili baada ya Mheshimiwa Barack Obama. Hii habari tukaona si haba na si vibaya tukikuletea, kwa sababu ni habari kubwa na sasa hivi ndio habari ambayo inazungumziwa sana duniani. Donald Trump amezungumza mengi na kusema kwamba kwa Seneta Kamala atakuja kujuta kwa hichi ambacho amekifanya. Natumaini pia na wewe utakuwa na mtazamo wako, utakuwa na lako la kusema. Ni lipi ambalo unaliona kwa nchi ya Marekani, vision ambayo huyu Mheshimiwa Joe Biden amefikiria? Natumaini kwamba kuna watu wengi sana labda wana malalamiko juu ya Donald Trump na wanatamani kuyaona mabadiliko mazuri zaidi juu ya huyu ambaye sasa hivi anakaribia. Mwezi Novemba mwaka huu tarehe 3 ndio siku ambayo uchaguzi mkuu utakwenda kufanyika huko nchini Marekani, na majimbo mengi sana nchini Marekani yatapiga kura ya kumchagua watayempendekeza kuwa rais wao kwa muda wa miaka mingine minne. Nazungumzia 2020 mpaka 2024. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana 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 sana. Karibu subscribe, like, pia vile vile comment ili uwe wa kwanza, ili uwe wa kwanza, ili uwe wa kwanza kupata habari na kila kitu ambacho kinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Karibu, karibu, karibu.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment.